Lakini sasa mimi nachukulia ni changamoto tu kwenye biashara.
Tungekukosa hapa pengine kwa Mariam Official Collection, tungekupata katika kazi gani nyingine apart from hii?
Chanzo kikubwa ni huwa kwenye matumizi.
Na biashara yako unaifanya ndani ya mkoa wa Kigoma ama hata nje ya mkoa wa Kigoma pia unaweza ukaifanya biashara?
Na akikwambia hana, wewe utaona tu kama anayo.
Unahisi labda changamoto kubwa ambayo unakumbana nayo?
Au hata kama una mume, huyo mume naye kuna muda hana.
Na pengine umewahi kuwaza labda siku moja ukija?
Kwa hiyo ukishakuwa mwanaume wa namna ile, usitegemee kwamba huyu mke wako atakuja kupata shughuli ya kufanya au atafanya shughuli akuoneshe kile anachoingiza yeye.
Katika harakati za kumtafuta mwanamke imara, hatimaye tumekutana na Mariam Moshi Rajabu. Yeye ni mfanyabiashara na mjasiriamali. Anatumia nguvu, anatumia akili, anatumia ubunifu katika kuhakikisha analisaka tonge. Twende tukamsikilize, huenda tunaweza tukajifunza jambo. Awali tufahamu Mariam, jina lako la kazi unayofanya, pengine jina la kiofisi ni lipi?
Jina la kazi ambalo natumia hapa ofisini kwangu inaitwa Mariam Official Collection. Kwa maana ni wauzaji wa nguo tofauti tofauti katika maeneo tofauti tofauti, unaweza ukazitumia ofisini au kwenda katika maeneo mengine.
Naam, na pengine labda ulianza vipi kufanya biashara yako hii ama kazi yako hii? Yaani idea ilitoka wapi?
Idea ilitoka katika ni namna tu ya kujikwamua kiuchumi, yani tunatafuta namna ambayo mtu unaweza kukidhi mahitaji yako yote muhimu bila kumbugudhi mtu.
Pengine labda una muda gani mpaka sasa?
Nina muda wa miezi 6 sasa toka nilipoanza hii biashara.
Na soko unalionaje?
Namshukuru Mungu, siku zinavyoenda naona soko linazidi kukua, japo mwanzo haikuwa rahisi.
Tangu umeanza ndani ya miezi 6, pengine labda kuna mabadiliko unayaona, unahisi labda mpaka kufikia muda fulani nitakuwa nimefika mahali fulani?
Naamini hivyo, kwa sababu sasa nina miezi 6, natumaini nitakapofikisha mwaka nitakuwa tayari nina wateja wengi waliozoea huduma yangu, wateja ambao naweza nikawahudumia popote pale walipo, hata akiwa nyumbani, akiwa ofisini, akija hapa atapata huduma.
Na biashara yako unaifanya ndani ya mkoa wa Kigoma ama hata nje ya mkoa wa Kigoma pia unaweza ukaifanya biashara yako mpaka kufikia sasa?
Kwa sasa naifanya kwa mkoa wa Kigoma, ila malengo ni kufika hata nje ya mkoa wa Kigoma, kwa maana kuna page nimeanzisha ambayo itaanza kazi soon. Kwa hiyo hapo watu wa maeneo tofauti tofauti watakuwa wanahudumiwa na mizigo yao itakuwa inatumwa kwa uaminifu zaidi.
Okay, sasa kwenye shughuli kama hizi huwa zinahitaji sana ubunifu, lakini pia ni shughuli ambazo zinafanywa na watu wengi sana. Unahisi labda changamoto kubwa ambayo unakumbana nayo inaweza pengine ikawa ni changamoto inayoweza kukufanya kuna wakati uhisi kukata tamaa. Changamoto ni zipi hasa?
Kwa upande wangu sijaona changamoto kubwa ambayo inaweza kanifanya nikate tamaa. Changamoto ni ndogo ndogo za kawaida, kwamba kuna siku unaweza ukakaa ukauza, kuna siku mauzo yanaweza yakashuka, lakini cha kunikatisha tamaa kwa kweli sijaona, kwa sababu naamini nauza nguo nzuri, yani nachagua kitu kizuri ambacho mtu anaweza kakiona leo akawa hana pesa, lakini atarudi siku nyingine, oh, kuna nguo fulani hivi niliona pale ipo, siku fulani ilikuwa hivi na hivi, kwa kama ipo namwambia ipo, kama haipo nitamchagulia nyingine nzuri zaidi.
Tungekukosa hapa pengine kwa Mariam Official Collection, tungekupata katika kazi gani nyingine apart from hii?
Tofauti na kazi hii, natengeneza hizi wanaita bites. Kuna karanga za mayai, vitu kama ufuta, yani ni vitu ambavyo nafanya nje ya hii at least kunifanya niweze kukuza mtaji wangu huu, kwa sababu hii pesa sitaki kuitumia, nataka nione ikikua. Ndio maana najitahidi kufanya shughuli nyingine nipate pesa kwa ajili ya mahitaji madogo madogo ya kila siku.
Mariam, una familia?
Familia ninayo, namshukuru Mungu. Na watoto watatu, Mwenyezi Mungu amenibariki, na baba yao pia.
Kuna changamoto ama tunaweza tukasema kasumba ya vikwazo ambavyo huwa wanakutana navyo wanawake wengi sawa wanaojishughulisha. Vikwazo vikubwa huwa ni pengine wenza wao kuto kuwaruhusu Kufanya biashara ama kujishughulisha na shughuli mbalimbali. Sasa natamani kufahamu kwa upande wako wewe ilikuwaje? Ilikuwa ni ngumu sana kujihusisha na masuala haya ya biashara ama kwako wewe alikuwa na mtazamo gani?
Kwa upande wangu, mume wangu siwezi kumlaumu. Kwanza sijakutana na hiyo changamoto kwa sababu ni mtu ambaye ni mwelewa. Ana elimu, amesoma na anaelewa na anafahamu nini kitu nafanya na ni namna gani huwa namsupport. Kwa sababu kuna mambo mengine hata alitakiwa kunifanyia yeye naweza nikafanya mwenyewe au tunafanya kwa pamoja kwa kushirikiana. In case yeye labda hana, mimi nitafanya. Siku mimi mambo yangu yameenda vibaya, yeye atafanya. Kwa hiyo hakuna kinachoharibika. Akiwa nacho kama tunacho, tukiwa hatuna yani kama tunacho.
Na pengine labda kuna hii kasumba ya wanawake wengi ambao wana kipato chao wenyewe huwa wanakuwa na kasumba ya pengine tunaweza tukasema ni kuwa na kiburi kwa waume zao, lakini pia hata kwa jamii kwa ujumla. Mtazamo huu tulionao wengi, wewe kwako unauchukulia vipi?
Kwangu nauchukulia kama sio kitu kizuri, ingawaje mimi binafsi sina hiyo kitu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu, kwa mfano labda mwanamke ndo kama hivyo anaweza kuwa na biashara, labda wakati huo mume wake au mwanaume wake ana kipato cha chini kushinda yeye. Lakini kitu cha msingi ambacho naona huwa kinakosekana ni ile uwazi. Uwazi baina ya watu wawili. Kuna dhana moja hii imejengeka na inasemekana kwamba sisi wanawake ndo tuko hivyo, lakini wakati mwingine mwanaume uliokuwa naye ndio anaweza kukutengeneza wewe namna gani vipi. Kwa mfano, unaweza kuwa na mwanamume yeye hakushirikishi kwenye mipango yake. Huwezi kujua mume wako anaingiza kiasi gani kwa siku, anacho hujui, hana hujui. Hata matumizi yenyewe inakuwa ni shida kutoa, yani anafanya as if sio jukumu lake. Kwa hiyo ukishakuwa mwanaume wa namna ile, usitegemee kwamba huyu mke wako atakuja kupata shughuli ya kufanya au atafanya shughuli akuoneshe kile anachoingiza yeye. Ukitaka muwe sawa sawa, wewe muoneshe cha kwako ili hata yeye siku atakapokuja kumiliki cha kwake au kama anamiliki hawezi kuona shida kukuonesha, yani mnakuwa wawazi. Lakini uwazi ukishakosekana inakuwa ni tatizo. Lakini mimi siamini kama kuna mwanamke mjeuri mbele ya mwanaume anayejua kumpenda, ambaye yuko wazi, anamwambia kila kitu.
Mtazamaji, kama ambavyo unasikia Mariam anakuambia hakuna mwanamke mwenye kiburi mbele ya mwanaume mwelewa na mwenye kujali. Hii mitazamo ya kwamba wanawake wengi wanaojishughulisha na wenye vipato vyao wana kiburi mbele za familia zao, huenda ikawa wanaume ndio chanzo kikubwa. Sasa tufahamu mengine mengi ambayo tunatamani kuendelea kuyafahamu kutoka kwake Mariam Moshi Rajabu. Mariam, kwanza nilikuwa natamani pia nifahamu una elimu gani, yani kiwango chako cha elimu ni kipi?
Kwa upande wangu mimi nina certificate ya utawala, lakini pia nina diploma ya ualimu, kwa maana elimu ya shule ya msingi. Kwa hiyo kwa upande mwingine mimi ni mwalimu, ndio.
Na pengine hukuona kama vile itakuwa tatizo ama hukuona kuna ugumu wowote wewe kufanya kitu ambacho ni nje na kile ulichokisomea? Wengi huwa wanatamani wasomee kile kitu ambacho anakipenda lakini pia akakifanyie kazi. Kwako imekuwa ni tofauti. Hukuona kuna ugumu pengine ama nini kilikulazimisha kuingia huku?
Kwa upande wangu, kwa sababu nakumbuka wakati tunamaliza chuo ndo kipindi ambacho ajira zilikuwa zimekuwa ngumu kwa kiasi fulani. Kwa hiyo sikumaliza chuo nikakaa nyumbani nikawa na akili ya kusubiri ajira. Nilikuwa namaanisha naweza nikaomba ajira lakini huku nikifanya shughuli nyingine nje ya ajira yangu. Hata kama ikitokea nimepata ajira itanisaidia kwa kiasi fulani kwamba nitaweza kuingiza pesa huku lakini huku pia nikawa naingiza. Kwa hiyo kuna mahitaji yatakuwa ni rahisi, kwa sababu mimi imani yangu ni kwamba hauwezi kuwa na kazi ya namna moja alafu ukaweza kukidhi mahitaji yako yote kwa asilimia kubwa.
Na wale ambao pengine wanasubiria kuajiriwa, mwingine labda anakuambia mimi siwezi kufanya kitu fulani mpaka niajiriwe, au unasubiria ajira zitatoka tu siku moja, unawaambia kitu gani?
Waache uvivu, wafanye kazi, kwa sababu kutokufanya kazi hasa kwa sisi wanawake au watoto wa kike ndo kunatupelekea kufanya mambo mengine ya ajabu. Kwa sababu kama huna kazi wewe, labda huna mume, au hata kama una mume, huyo mume naye kuna muda hana. Yani una mume, una mwanaume, si una mchumba, Alafu unamtegemea yeye kwa kila kitu, siku ikitokea hana, ukiambiwa huna, yani kama mtu hujui kutafuta hela hauwezi kuelewa kwamba kuna mtu anapitia ugumu kwenye kutafuta hela. Na akikwambia hana, wewe utaona tu kama anayo. Kwa hiyo kinachofuatia hapo ni minuno minuno tu, ugomvi ugomvi, yani maugomvi yanakuwaga hayaishi. Kwa asilimia kubwa, yani ukiona watu wawili ambao kwenye mahusiano wanagombana gombana, chanzo kikubwa ni huwa kwenye matumizi. Kama unavyojua wanawake sisi tuna gharama, tuna mahitaji mengi sana.
Na pengine umewahi kuwaza labda siku moja ukija labda ya acha hiki fanya?
Kwa upande wangu sijawaza sana, ndo nawaza tu kuongeza biashara. Kwa hiyo haitoniathiri mimi. Kwanza nitakuwa nimepata fursa ya kuwapa hata wenzangu vijana ajira, ndugu zangu, watu wanaonizunguka. Kwa hiyo mimi ni mfanyabiashara, yani biashara ipo kwenye damu, pamoja na kwamba naweza nikafanya shughuli nyingine.
Sasa mpangilio wako wa majukumu ukoje pengine? Yani unawezaje kumudu biashara unayoifanya lakini pia na majukumu mengine ya nyumbani, wewe kama mama, wewe kama mke?
Kwa upande wangu ni ratiba tu niliyojiwekea, nikiamka asubuhi kuanzia hiyo saa 12, saa 11 kwa sababu naamka mapema pia. Nikiamka asubuhi lazima niswali, nikimaliza hapo nitaanza shughuli za nyumbani mpaka kufikia mida ya saa mbili, saa mbili nimemaliza, basi nakuja ofisini kwangu. Mchana na mdogo wangu kule nyumbani anaendelea na ratiba nyingine. Jioni nikimaliza majukumu yangu mimi naenda kuyafanya mwenyewe ya nyumbani. Kwa hiyo hiyo kwangu sio tatizo. Nilishajipanga na familia ikanielewa, kwa hiyo hakuna changamoto zaidi.
Kitu ambacho kutia nguvu zaidi ya kuendelea kupambana na kuendelea kufanya shughuli zako ni kitu?
Kitu kinachonitia nguvu zaidi ni kuona wale wanaonizunguka wananisupport. Sijawahi kupata mtu ambaye ananidisappoint, yani hata nikichelewa, ikitokea nimechelewa kurudi nyumbani, mtu anakuwa tu anaelewa ni kwa sababu ya. Na ikitokea ninachelewa zaidi natoa taarifa, kwa hiyo hakuna changamoto zaidi.
Na pengine labda tunaposema nguvu ya mwanamke unaelewa kitu gani?
Nguvu ya mwanamke ni vile mwanamke anavyotumika katika kuzalisha vitu vyenye faida. Nikimaanisha kama hivi biashara, na unachozalisha pia kiwe kinaonekana. Kwa maana biashara yangu inazaa matunda. Kwa hiyo kwangu naona ni fahari.
Na nguvu yako hasa ni ipi?
Nguvu yangu kwa asilimia kubwa hapa, nguvu yote ni yangu kwa sababu nilikuwa nafanya kazi mahala pengine, nilikuwa nimeajiriwa sehemu katika makampuni binafsi hayo. Kwa hiyo mimi mtaji wangu niliupata kule. Nilichokuwa nakipata kidogo kidogo nilikuwa naweka, pamoja na kwamba nilikuwa na shughuli zangu nyingine, ni mfugaji, nilikuwa nafuga kuku, japo sasa hivi nimesimama. Kwa hiyo nilianzia huko, nilianza mbali, wakati mwingine nilianza hata kukopa pesa maeneo fulani fulani hivi, nikiwa narejesha kidogo kidogo, ndio ilinisaidia mimi kusimama mpaka hapa. Lakini na support ya yule niliye naye karibu pia kwa kiasi fulani ipo, kwa hiyo tuko pamoja.
Ulianza kufanya biashara ukiwa umeolewa ama kabla ya kuolewa? Na lengo langu ni kutaka kufahamu kama katika biashara yako mtaji wako ulikuwa ni kutoka kwenye sapoti ya watu wengine ama ilikuwa ni kwako binafsi?
Kabla sijaolewa nilikuwa nafanya biashara nyingine, sio hizi. Nikiwa nyumbani nilikuwa nafanya biashara nyingine ndogo ndogo tu za vitafunwa na matunda. Kwa hiyo nilianzia huko. Mimi biashara naipenda tu toka zamani, lakini pia mazingira tuliokulia tuliona wazazi wakiwa wanashiriki shiriki kwenye biashara, japo sio kubwa, ni ndogo ndogo. Mimi akili ya biashara nimeitoa nyumbani kwetu, naweza nikasema. Kwa hiyo huku nimekuja nayo. Nilichopata huku ni support tu zaidi.
Labda pengine kuna kitu umewahi kufanyiwa na mtu yeyote yule, kitu ambacho unahisi ni jambo ambalo huwezi kulisahau lakini linahusiana sana na maisha ya biashara yako?
Kwa kweli hapana. Changamoto ni ndogo ndogo tu za kawaida. Hakuna kitu ambacho ninacho moyoni kusema nitakaa na kifikiria hati kiasi kikanifanya nirudi nyuma. Hapana, siwezi kusema huo.
Kuna lile tukio ambalo unasema yani huyu alinifanyia hivi siwezi kusahau, though inaweza ikawa inakupa nguvu wakati mwingine kuendelea kupambana.
Tukio kubwa hakuna, sema kuna kuwaga tu na maneno maneno ya watu ambao hawawezi kunisumbua, ya kukatisha tamaa. Hayo siwezi kuyapa nafasi katika biashara yangu wala katika maisha yangu. Hayanisumbui.
Katika biashara yako, kitu gani ambacho mteja akikifanya ama mtu wako karibu sana akikifanya unakerekwa zaidi?
Mimi ni mfanyabiashara, hiyo nachukulia kama changamoto, siwezi kukereka. Siwezi kukereka. Ni kwa mfano anaweza tu akaja mteja hapa, akachagua chagua nguo. Unamwona ni mteja mzuri tu, unaamini labda hatotoka tupu, yani unaamini ni risk. Lakini anaweza akajipima hapa hata nguo 10 na baadaye akaondoka. Lakini sasa mimi nachukulia ni changamoto tu kwenye biashara. Yaani ni kawaida, siwezi nikachukia. Biashara mimi iko kwenye damu.
Lakini kuna muda inakuumiza.
Naona ni kawaida. Kama leo, kwa sababu ninachoamini, inawezekana kwanza mpaka anasogea hapa kwangu, ina maana pamemvutia. Sasa inawezekana kwenye kumvutia akataka ahakikishe na yeye akivaa atavutia. Kwa hiyo amejikuta anavutia wakati mfukoni labda wakati huo hayuko vizuri. Ila naamini na wengi wamekuwa wanaenda, lakini siku nyingine atarudi. Na kizuri ni kwamba mimi hapa akija nikiona mtu hata anakuja anasema, oh, bajeti yangu iko chini, ameipenda nguo, ananiachia pesa kidogo, nguo yake namtunzia, tunakubaliana ndani ya muda fulani atakuwa amelipa. Kwa hiyo hii nayo inanisaidia kuepuka hizo changamoto kwamba ninapokea pesa kidogo kidogo ndani ya muda fulani tuliojiwekea.
Kuna wale wateja ambao wakifika kwako anakuwa anafananisha bei ya kwako na bei ya mtu mwingine. Pengine nimeenda kwa mtu fulani, nimekuta yeye mbona anauza hivi, wewe unauza hivi. Hao pia huwa hawakuumizi kwa namna fulani, mbona huyu kama anadharau biashara yangu ama vipi?
Hapana, siwezi kusema anadharau biashara, ni mtazamo. Ni mtazamo wake yeye. Inawezekana ikawa ni kweli kwamba kuna sehemu alinunua nguo kwa bei ile, lakini ninachoamini kwa sababu mimi hapa nauza nguo za mtumba, ni nguo nzuri za mtumba. Nguo ya mtumba ikishatoka moja, kupata nyingine kama ile ni kazi, unless kama tu zilikuja kwenye huo mzigo zimekuja mbili zinafanana au tatu zinafanana humo humo, lakini kupata nguo kama ile ile unaweza kupata design ile ile lakini ikawa na namna tofauti kidogo. Kinachofananisha hapo tu ni bei, lakini mimi naamini nguo nauza bei rahisi.
Kama mfanyabiashara unayechukua mizigo kutoka nje, changamoto gani ambayo kubwa unaipata kwenye uchukuaji wa mizigo yako?
Changamoto kubwa inakuwa tu kwenye usafiri. Kwa hiyo unaweza ukawa umeagiza mzigo ukiwa na wateja wako au unaamini duka lipendeze, kwa sababu duka inatakiwa kila siku una update, yani biashara inatakiwa iwe mpya. Yani inaongeza vitu vipya. Kwa mfano na mzigo huu, kesho ukikuta nyingine unakuwa unaamini kwamba hizi nguo kila siku ni mpya. Kwa hiyo inanifanya hata zile za zamani naweza kuuza. Kwa hiyo naweza nikaleta nguo mpya, lakini mtu akapenda hadi ile nguo ambayo ni ya siku za nyuma kabisa, akaiona na yenyewe ni mpya na ikanunuliwa. Kuna muda mizigo inachelewa kufika. Unaweza ukapeleka sehemu kwenye kampuni unasafirisha mzigo ukategemea labda baada ya siku 2-3 nitapokea, ikajikuta inachukua hata wiki au zaidi ya wiki, kutegemeana na wingi wa mizigo pia waliokuwa nayo wale wasafirishaji kuja kwa wateja wengine. Changamoto kubwa ni hiyo.
Pengine labda maoni yako juu ya wale wanawake ambao pengine wamekaa nyumbani hawajishughulishi na kitu chochote kile, unawaambia kitu gani?
Sawa, waamue tu kufanya kazi, kwa sababu mimi naamini sidhani kama kuna mwanaume au kuna mtu yeyote kwenye familia anaweza akakataa jambo la kuongeza uchumi. Kinachofanya watu labda wawe na kigugumizi ni wengine wanakuta na mitazamo ambayo tunaisikia tu toka hapo, kutoka kwa watu wengine toka zamani. Kwa hiyo labda amekuwa akijua kwamba mwanamke akifanya kazi akishika hela itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna wengine wanatamani kufanya lakini wanakosa hiyo nafasi ya kufanya kutokana na watu ambao wako nao labda kwenye mahusiano, na kuna wengine tu ni uvivu. Sasa mimi nawashauri wafanye kazi, kwa sababu ukifanya kazi ukawa una uwezo wa kuingiza kipato, kuna vitu utaviepuka. Kwa mfano, kuna vitu unaweza kujifanyia mwenyewe ambavyo ulitakiwa uombe, ambapo kwenye kuomba unaweza kuta mtu akwambia ndio hivyo, labda sina wakati huo, wewe ukahisi kuchelewa, lazima utanuna. Sasa ukishanuna hata yale majukumu yako ndani ya nyumba huwezi kuyafanya kikamilifu. Kwa hiyo unaweza kujikuta wewe ni mtu hasira hasira. Sasa mtu mwingine anaweza kuja hadi kwa watoto au kwa watu wengine. Yaani umemwomba kitu mume wako lakini unanunia ukoo mzima, hadi mama yake mzazi unaanza kumnunia kisa mwanae hajakupa hela. Kwa hiyo inaepusha maugomvi ugomvi. Lakini kitu kingine inakusaidia hata wewe, kwa sababu sisi tumetoka kwenye familia, tumeingia kwenye familia tukitoka kwenye familia zetu. Sasa inawezekana mimi leo labda naona tu mamangu ana shida huko nyumbani mpaka nianze kusubiri mume wangu, oh, naomba hela nimtumie mama. Kwangu mimi sioni kama ni sahihi sana. Yeye akiamua kusema ananipa, tumemkumbuka mama, bi mkubwa, si wazazi huko nyumbani, sawa. Lakini kuna mambo mengine naweza nikafanya mwenyewe. Na wadogo zangu pia Wanasoma, anakupigia simu, anaamini kwa sababu wewe ni dada, ni mkubwa. Kama ni mkubwa ina maana umemzidi kila kitu. Kama yuko shule, anakuomba hata pesa ya madaftari, na yeye umsubiri mume, naomba hela nimtumie mdogo wangu. Unakuwa unamtwisha mzigo mkubwa mtoto wa watu. Kwa hiyo inasaidia kusolve matatizo madogo madogo.
Pengine labda unahisi kuna umuhimu wowote ule wa kuwa mwanamke imara?
Umuhimu upo. Mwanamke imara unakuwa unajiamini. Ukiwa imara ina maana unaweza kujisimamia wewe mwenyewe katika kila kitu. Hakuna mtu anaweza kucheza na wewe. Hauwezi kuyumbishwa katika maamuzi, katika jambo lolote ile. Mtu hawezi kufanyia jambo baya ukiwa unamwangalia. Lazima utakuwa na neno la kusema.
Na mtazamaji, huyo ni Mariam ambaye tunamfahamu kama Mariam Official Collection. Ndani ya biashara yake anakuambia uimara ndio kitu cha kujivunia. Ukiwa mwanamke imara unaweza kufanya kila kitu unachokitaka kwa nafasi yako mwenyewe. Mimi ni Nesta Masangula, nyuma ya kamera ni Stefano Pius na Julius Kantalungwa. Tukutane tena wakati mwingine. Nikutakie kila la heri kwa sasa.